Mimi naitwa Dr. ISAACK Pastori KASHOMA, ni daktari mkazi katika hospitali yetu ya wanyama wa SUA ya hapa SUA. Mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 2019 tulipigiwa simu na watu wa polisi makao makuu kwamba kuna mbwa wao mmoja ana tatizo la kutoka damu puani, tatizo ambao wamekaa nalo kwa muda mrefu, wamejitahidi kumtibu lakini imeshindikana. Basi tukawaambia kwamba wamlete kwa uchunguzi zaidi, kwa sababu hii ni hospitali pekee ya rufaa hapa Tanzania ya wanyama. Wakamleta huyo mbwa, tukamchukua vipimo kufanya uchunguzi, tulichukua damu pamoja na vipimo vyote ambavyo ni muhimu kwa ajili ya uchunguzi wa wanyama. Katika uchunguzi wetu tukaja tukakuta tatizo kubwa alilokuwa nalo ilikuwa ni ugonjwa unaoenezwa na kupe, kwa kitaalamu unaitwa ehrlichiosis. Tukamwanzishia matibabu, lakini tukawashauri kwamba tumlaze kwa muda wa siku 14 ili kuweza kufanya follow up na kujua afya yake inaendeleaje, kwa sababu alikuwa katika hali sio nzuri, alikuwa hali vizuri, hawezi akatembea vizuri na damu ilikuwa inatoka kila siku. Tukamwanzishia matibabu. Bahati nzuri matibabu yameweza kufanya kazi vizuri na amepona. Sasa hivi afya yake ni nzuri, anatembea vizuri, anakula vizuri na yuko katika afya nzuri kwa furaha. Kwa hiyo siku ya leo wameweza kumchukua ili akaendelee na majukumu yake. Ya ushauri ni kwamba Watanzania waweze kuitumia kwa sababu ni hospitali pekee ya rufaa ya wanyama hapa Tanzania ambao tuna vifaa vingi vya uchunguzi kujua magonjwa yanayosumbua wanyama wetu na tuna wataalamu wa kutosha. Ni hospitali pekee ambayo ina wataalamu waliobobea katika idara zote za wanyama. Ushauri ni kwamba wanapopata matatizo ya wanyama wasisite, kwa sababu ni taasisi ambayo tunajitosheleza. Tunawakaribisha walete wanyama wao, tutawatibu, kwa sababu kuna wanyama wengine ni wa thamani kubwa. Mfano huyu mbwa alizaliwa Afrika Kusini, akaletwa hapa, amefundishwa, anafahamu kutengua mabomu, kufuatilia nyayo na amesaidia katika shughuli nyingi sana. Ni mnyama wa thamani, kwa hiyo kumpoteza ingekuwa ni hasara kubwa kwa serikali. Kwa hiyo tunashauri hata taasisi nyingine zilizo na wanyama walete, si tutawatibu na gharama zetu sio kubwa sana, na kuna wataalamu waliobobea, matibabu yatafanyika kwa usahihi zaidi, kwa sababu tunaanza kuchukua vipimo kabla ya kufanya matibabu yoyote yale. Kwa hiyo tunatibu kitu ambacho tuna uhakika nacho kwamba ni kitu gani au ni ugonjwa gani ambao unamsibu huyo mnyama, tuweze kumtibu, sio kubabaisha kama wengine kwamba anamkuta mnyama anaanza kumpa tu dawa. Sisi tunaanza kwa uchunguzi zaidi ndio tuanze matibabu. Jeshi la polisi ni wateja wetu, watu wanaleta wanyama wengi sana. Wanapokutana na kitu ambacho kinawashinda wao wanaleta. Ni kesi nyingi tu. Mfano wiki ijayo tumeelewana nao kwamba tuende tukachukue vipimo kwa wanyama wao wote ili tuweze kugundua kama kuna matatizo mengine au kuna wanyama wengine wenye matatizo kama yale tuweze kuwatibu. Ni watu ambao huwa wanaleta, sio hawa tu wa Dar es Salaam, hata polisi hapa Morogoro wanaleta. Hata sasa hivi tuna mbwa mwingine wa polisi hapa Morogoro yupo hapa tumemlaza. Ni wateja wetu wazuri na huwa wanatumia hospitali yetu kwa ajili ya matibabu ya wanyama wao. Mwandishi wa habari, na wewe umeona wametoka kwa furaha kwa sababu mnyama wao walikuwa wategemei kwamba atapona. Amekaa katika matatizo yale kwa muda mrefu, lakini sasa hivi yuko katika afya nzuri. Wameshukuru sana na wameomba hata watu wengine watumie hospitali yetu kwa sababu inasaidia sana wanyama. Wana furaha sana.
Huyu ni police dog, ni mbwa wa polisi PD Njema. Mbwa huyu tumemleta kwenye hospitali ya Sokoine, alikuwa na tatizo la kutoka damu puani. Wakati tunamleta hapa, tatizo hilo lilikuwa limefululiza na ni tatizo la muda mrefu. Tulitumia madawa mbalimbali, lakini tumeona bado inaendelea. Tukamleta hapa kliniki kwa ajili ya matibabu. Walitushauri kwamba wabaki nao kwa muda wa wiki 2 ili waweze kuangalia kitu gani kinachomsumbua. Tunashukuru sasa hivi anaendelea vizuri na tumepewa matokeo mazuri kwamba bado kutoka damu toka tarehe aliyofika hapa hadi leo hii.
Kwa hiyo tunashukuru leo tunaondoka naye, mbwa wetu yuko salama. Ni mbwa unusaji, huwa ananusa kwa kazi ya polisi anayofanya ananusa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru uongozi wa kliniki hii, Dr. Kashoma, tunashukuru mno. Kwa hiyo leo tunaondoka naye kwa sababu amehitimisha matibabu yake hapa, vidonge tutaendelea nayo kwa kule ofisini kwetu. Kwa hiyo kweli huduma ni nzuri, pia customer care ilikuwa nzuri sana. Imetusaidia sana, imetujengea imani kwamba wataalamu wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kwa walioko mtaani, wanyama pia wanahitaji huduma ya afya, wanatakiwa kutibiwa. Kwa hiyo matibabu hayo wapate kwa wataalamu kama walioko hapa Sokoine University. Ana wiki ya pili sasa.
Matokeo ambayo umeona
Matokeo ni mazuri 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 kwa kweli, sio kama alivyokuja. Sasa hivi amekuwa amechangamka mno, na alivyokuja alikuwa amenyong'onyea. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli anaendelea vizuri. Tunashukuru sana kwa huduma.
Jina na cheo.
Mimi naitwa Theophil, ni koplo wa polisi.